Zanzibar. Zanzibar ni muunganiko wa visiwa viwili kati ya Unguja na Pemba. Zanzibar inaongozwa na Jemedari Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa umakini wake na uongozi uliotukuka. Zanzibar kuna fursa nyingi za kiuchumi zinazopatikana ikiwemo sera yake kubwa ya uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu hupatikana katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya anga, sekta ya majini na sekta ya nchi kavu. Ni jitihada gani zinachukuliwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha wananchi wake wananufaika na sekta hizi zinazopatikanwa katika uchumi wa buluu? Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa mstari wa mbele katika kujenga miradi mbalimbali na kuboresha miundombinu ili wananchi wake wapate urahisi kiuchumi na nchi izidi kupata mapato zaidi. Leo tutaanzia miundombinu ya masoko kwa upande wa Unguja, tukianzia na soko la Darajani.
Tumeona kwamba masoko ni yanasaidia sana katika suala zima la kupunguza ule ukali wa ukosefu wa ajira kwa wananchi, na kimbilio kubwa la wananchi wale ambao tunasema hawana ajira rasmi ni manake ni kwenda katika masoko kwa lengo la kujipatia kipato ambacho kitawawezesha wao na familia zao. Sasa msingi mkuu wa masoko unaweza ukaukuta kwamba utatokana na changamoto kubwa ya ajira, ambapo Mheshimiwa Rais ameamua kwa makusudi mazima manake kuyatanua masoko ili yaweze kubeba wajasiriamali wengi zaidi, kwa lengo la wajasiriamali wale waweze kupata vipato vyao kwa njia ya halali na kwa njia ambazo zitakuwa zinakubalika kwa mujibu wa taratibu za serikali na nchi kwa ujumla.
Nimenufaika kwa sababu nafanya biashara bila kubuguziwa na mtu yoyote katika hali ya usalama. Hilo ndo kubwa zaidi la kuomba, maana kama hauna amani, ina maana huwezi kufanya biashara. Lakini kikubwa zaidi amani, ulinzi wa kutosha. Kwa hivyo nashukuru sana, naona nimenufaika kwa upande wangu na wengine pia tunamshukuru Rais.
Soko la Darajani ni miongoni mwa masoko makongwe ya kihistoria linalopatikanwa mkoa wa Mjini Unguja. Soko hili linatumiwa na wenyeji na hata wageni, kwa maana ya watu kutoka nje ya Zanzibar. Mkurugenzi Baraza Manispaa Mjini ndugu Ali Khamis Mohamed anatuelezea jitihada alizozichukua Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha soko hili linakuwa katika ubora na miundombinu mizuri kwa wafanya biashara wanaotumia soko hilo.
Pia kwenye soko letu la Darajani, soko kongwe. Soko hili nalo lina idadi ya wafanyabiashara 175. Idadi ya wafanyabiashara 175 baada ya kufanyiwa maboresho. Kwa maana kwamba mapato ambayo yanapatikana wa wastani ni milioni 11 na laki sita mia tatu tisini, ambapo wafanyabiashara wale sasa hivi baada ya maboresho pale pale pamechimbwa kisima, kisima kina access ya kupatikana maji masaa 24. Soko lenyewe liko wazi masaa 24. Maana mtu ambaye anatoka Nungwi kazini, basi akishuka darajani ana uwezo wa kutafuta bidhaa zake, akaenda zake nyumbani akafanya shughuli zake, akianzia usiku, jioni kubwa, muda wowote ule mfanya biashara yuko na access ya kufanya biashara na mteja kuingia. Kutokana na zamani unakuta hata ile hali ya umeme ilikuwa haiko vizuri, lakini sasa hivi kikandisha unakuta baada ya kufanywa maboresho soko lile halivuji, soko limewezekwa paa zuri na baraza nzuri zile ambazo zafanya biashara. Unakuta zamani unaweza kukuta wafanya biashara wapo katika mazingira ambayo si rafiki sana, kiasi ambacho unaweza kwenda kununua samaki huku ukaona sita, lakini baada ya kufanywa matengenezo, tarazo zipo mpaka juu, samaki yuko vizuri, anapangwa na mwenyewe unaridhika ile samaki jinsi anavyotengenezwa na kwenda kuuzwa. Wafanya biashara wao wenyewe wanasema soko ni maji na maji yapo.
Na muda wote maji yanapatikana. Kwa hiyo hapa pia Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake katika kuboresha mabaraza manispaa, tumefanikiwa kulifanyia marekebisho soko lile, na sasa hivi soko linafanya vizuri na wafanyabiashara wametulia, hawatoki hata nje kuja kufanya biashara zao, kwa sababu ile hairuhusiwi kufanya biashara nje katika eneo hilo husika.
Naye mwenyekiti wa wafanya biashara wa soko Darajani na wafanya biashara soko hilo wanazungumzia nini hasa kwa hatua aliyoifanya Mheshimiwa Rais katika kuboresha soko hilo.
Mie naitwa, jina langu Mohamed Suleiman Mohamed, umaarufu wangu Gamera, na hapa ni mwenyekiti wa soko la Darajani, wafanyabiashara wote wa soko hili la Darajani. Soko kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli tangu Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, kalikarabati vizuri, limetiwa tarazo, limeelekea vizuri, paa lilikuwa linavuja, paa ametiwa mabati mapya, limetiwa rangi, limekuja katika hali yake nzuri sana. Na soko hili nasema la historia. Wakati wa nyuma ilikuwa ile floor ya chini kama chipingi, kwenye samaki wanaburura, maji machafu, hakuna afya njema za binadamu. Lakini sasa hivi liko katika hali nzuri. Sisi wenyewe tu wafanyabiashara tuwe na moyo wa kulitunza.
Jina langu mimi Mohamed Salim Hamadi. Shughuli zangu nauza mambo ya matunda hapa sokoni. Kwa sasa hivi kwa soko toka lilipotokea toka mwanzo na sasa hivi limeboreka zaidi kuliko zamani. Limekuwa ni zuri, safi, na Mheshimiwa Rais kajitahidi sana kututengenezea soko letu likawa ni zuri sana. Kwa msijibu tunamsifu sana sana sana.
Awali soko lilikuwa sio zuri, lilikuwa chafu, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mwinyi amelikarabati soko na sasa hivi tunafanya biashara vizuri bila kubuguziwa na mtu. Soko ni zuri na tunafanya biashara vizuri bila tatizo lolote.
Hata hivyo, wafanya biashara hao hawakusita kuelezea hapo mwanzo soko lilivyokuwa na hatua iliyopo hivi sasa.
Hili soko lilikuwa ni hatarishi kusema ukweli, lilikuwa haliko katika hali nzuri kiafya ya watu na hata wafanyabiashara.
Zamani ilikuwa kidogo soko lilikuwa ni chafu chafu, sio kama la sasa hivi. Lilikuwa soko chafu, lilikuwa halina maji, ilikuwa matatizo maji nini. Sasa hivi maji kila kitu tunapata. Hakuna matatizo yoyote mpaka sasa hivi. Na tulikuwa kidogo hasara hasara, mara ondoa mara weka, lakini sasa hivi tumetulia vizuri tu kwa mujibu wa Rais alipotengeneza kutuboreshea hivi.
Tofauti na mwanzo, soko lilikuwa bovu, lishaanza kubomoka, lakini yeye tunamshukuru amelitengeneza, limerudi katika hali nzuri, linaonekana vizuri, kila mmoja anashukuru.
Mtazamaji, hizo ndizo jitihada za Rais wa Zanzibar kwa upande wa soko la mboga mboga Darajani. Na sasa tuangazie soko kuu la samaki linapopatikana Malindi, wilaya ya Mjini, mkoa Mjini Unguja. Soko la Malindi ni soko kuu la samaki linalokusanya wafanya biashara 290, lina uwezo wa kuwahudumia zaidi ya wananchi 4,000 kwa wakati mmoja. Soko hili nalo hapo awali lilikuwa dogo na haliridhishi kimuundombinu na hata kimazingira kwa wafanya biashara. Kupitia awamu ya 8 inayoongozwa na Jemedari Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, soko hili limeweza kukarabatiwa na kuwekewa miundombinu mizuri na iliyo bora ili wananchi na wafanya biashara waweze kujipatia kipato chao kwa urahisi. Na hapa mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Mjini anatuelezea jitihada zilizochukuliwa na Rais wa Zanzibar katika kuliboresha soko hili.
Soko la Malindi origin yake lilikuwa ni soko dogo sana kiasi ambacho lilikuwa linachukua wafanyabiashara kidogo, na wafanyabiashara walio wengi wao walikuwa wanafanya biashara chini ya nini? Mchanga, fukweni. Kwenye fukwe zile unakuta wafanyabiashara wale wanafanya biashara zao, kiasi ambacho sasa Kwa mnunuzi zile bidhaa inakuwa haina tija nzuri na haina maana unaishusha ile thamani ya ile bidhaa, kwa sababu kutokana na ile eneo ambalo linauzwa sio rasmi, alafu hata ile bidhaa yenyewe inauzwa unakuta haiko katika mazingira mazuri, maanake kutoka kwa mchuuzi mpaka yule mvuvi ambapo anakuja biashara yake na inauzwa chini. Sasa maana yake Mheshimiwa Rais kwa maksudi mazima sasa kupitia mradi wa JECA na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wakatengeneza mradi wa kulitengeneza sasa soko jipya lile la Malindi. Soko lile jipya la Malindi manake limeenda kuwakusanya wafanyabiashara walio wengi wao wanafanya ndani ya lile soko. Sasa ikinyesha mvua wale wafanyabiashara hawawezi kuroa, likija jua hawapati na jua, mazingira mazuri, maji mazuri, kuna mtambo wa kutengenezea barafu la chenga upo, na mtambo ule mwingine wa kutengenezea barafu upo. Kwa hiyo wale wafanyabiashara sasa wametoka katika kipindi kigumu sana, tunaweza kusema sasa wamekuja katika kipindi ambacho kizuri, ambacho wao wenyewe tunasema kwa lugha za mjini wamekuja kurelax, kufanya biashara katika mazingira bora yale Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anayahitaji na serikali yake na inategemea katika nyanja hiyo.
Naye mvuvi na muuzaji wa samaki katika soko hili ndugu Juma Haji anamshukuru Rais wa Zanzibar kwa kazi nzuri anayoifanya haswa katika kulikarabati soko la samaki.
Tunashukuru Rais wa Zanzibar kutujengea hili soko, kwa sababu mwanzo ilikuwa tunadhalilika, ilikuwa samaki tunauza chini, mazingira ambayo kwa sio hajulikani mvua wala hajulikani jua. Na jambo jingine tunashukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwenye serikali hii kila mtu anajua wajibu wake. Zamani ilikuwa tunateseka, hajulikani fisharizi, hajulikani kemkemu, lakini sasa hivi tunashukuru tunafanya vitu vizuri. Changamoto za uvuvi ni kawaida, kwenda baharini leo kapata, leo kakosa, ni jambo la kawaida. Lakini kwa masuala ya uvuvi tunashukuru serikali yetu inatujali wavuvi kwa hilo.
Vipi kwa uhifadhi wa samaki katika soko hili unapatikanwa?
Kwenye swala la uhifadhi wa samaki kwenye soko la Malindi, tunaweza kusema sasa hivi tuzungumze kwamba alhamdulillah, tumshukuru sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa lile lengo ambalo alilijiwekea. Soko lile sasa hivi lina maeneo ya kutosha ya uhifadhi wa samaki, tofauti na kile kisoko ambacho kilichokuwa mwanzo kidogo dogo tu, ambapo sasa hivi imekuwa ni cold room. Sasa pale kwenye cold room kuna vyumba karibu vingi sana, maana yake vile ambavyo kila mfanya biashara anao uwezo wa kwenda kuweka mzigo wake na siku ya pili akaendelea na biashara ile ile ambayo amestore ule mzigo wake. Mwanzoni huko mafriji ya pembeni pembeni yale, kila mmoja mwenye friji yake anaweza akaenda kukodi pahala akaweka mzigo wake. Lakini kwa wakati huu yapo mafriji yale yale yaliyoko sokoni tu peke yake yanatosheleza. Kwa hiyo hapo tumshukuru sana. Na mbali ya wale watu binafsi ambao wana mafriji pembeni, basi wakiongezeka na wale kutia mzigo wao, basi samaki hawezi kulala bila kupata baridi, na siku ya pili akaingia sokoni. Kwa ile uhaba wa samaki tunaweza kusema kwamba unaweza umepotea kabisa kutokana na mazingira ya uhifadhi wa wale samaki.
Huu mtambo bwana unaweza kufanya kazi hata masaa 24. Ni wewe tu mwenyewe uchoke kufanya kazi basi. Kwa kweli kwa namna ya kipekee, kwa sababu hii barafu inawasaidia wavuvi wengi sana. Wengi sana wanasaidia. Hapo mwanzo walikuwa wakipata shida sana wavuvi. Walikuwa wakinunua mabarafu juu huko wanakosa samaki wanaoza, lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais katusaidia sana, kawasaidia sana. Inazalisha tani 2 masaa 24. Ni tani 2 masaa 24.
Ni changamoto gani zinazopatikanwa katika masoko hayo na vipi wafanya biashara wamepata mwamko kwa kiasi gani katika kuyatunza masoko hayo ili yaendelee kuwa na haiba nzuri?
Kwa upande wa masoko tuzungumzie changamoto labda ya kwa ujumla wake, changamoto kidogo kwa uelewa tu kidogo wafanya biashara, baadhi yao, sio wote, uelewa wao kidogo wa kufuata zile taratibu unakuwa baadhi yao wanakuwa kidogo wanashindwa kufuata taratibu. Kwa mfano, umetakiwa ndoo zote za samaki Zikafanywe mnada kwenye vibaraza na sio kufanywa mnada kwenye boti. Manake ni kwamba hakuna mauzo ambayo yataruhusiwa kufanyika ndani ya boti, na badala yake boti inapokuja inatakiwa kwamba ije na mzigo juu kwa ajili ya kufanya biashara, kila mmoja aweze kuneemeka na lile zao ambalo lilizaliwa baharini.
Kwa hivyo wenzangu, nawaambia bana, tuiunge mkono serikali yetu kama ambavyo kwa Mheshimiwa Rais anatuunga mkono sisi. Na swala jingine nawahimiza wenzangu ambao hawajakata labda kama leseni, tayari ni mwezi wa 4 wanaenda kukata leseni. Najua baadhi ya wachache bado wapo, lakini wengi washakata. Ila katika yote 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 tunamshukuru rais wetu huyu. Huyu tunamshukuru kwa 100% wavuvi. Yaani mimi hapa nilipo naalika kama ni mvuvi, lakini kwa tume ilikuwa kama ni labda ni mwizi, sieleweki, lakini sasa najua kama kuna mambo yametokeza najua niende wapi.
Ndio wafanyabiashara wenzangu nawaambia tudumishe usafi uwe mzuri zaidi kuliko tulikotoka.
Watu wengi mmeona kwamba wanakuja na access ya kufanya biashara na uwezeshaji wa pale, manake unakwenda wewe baada ya kuwa ushasajiliwa, una eneo lako, unapanga meza zako, unafanya biashara ndani ya soko. Ufanye biashara nje ya soko. Ukifanya biashara nje ya soko, manispaa na mamlaka na watu wa uchumi, Wizara ya Uchumi wa Buluu, basi kuzuia urudi kufanya biashara yako ndani ya eneo husika. Sasa unakuta kwamba katika eneo ambalo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amefanya jitihada kubwa ya kuwajengea wajasiriamali maeneo mazuri, basi eneo la kwanza, basi la mfano kabisa ni eneo la soko la Malindi.
Tukumbuke kuwa hayo ni masoko mawili tu, lakini bado Rais wa Zanzibar anaendelea kujenga na kuboresha masoko mengine likiwemo soko la Mwanakwerekwe, soko la Jumbi, soko la Kwanyanya na masoko mengi madogo madogo. Kiukweli Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anajali na kuwathamini wananchi wake vyema, na sisi tumuunge mkono ili Zanzibar yetu izidi kusonga mbele kama ule msemo wake usemao, yajayo ni neema tupu. Ni kweli tunaona na tunajivunia. Hadi muda mwingine, kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.